Mabosi na matajiri, niwaambie tu ukweli. Mnanisemaga sana, yaani wewe rafiki zako huwa ni mambumbumbu tu unaokuja nao, hamna wenye akili nzuri. Nafanya makusudi, najua madhara kumleta rafiki mwenye akili. Yaani kwa mtu mwenye akili timamu huwezi kwenda na rafiki yako mwenye akili kukuzidi kwa bosi wako au tajiri yako. Tafuta mambo unayozidi akili ndio uende nayo. Naelewa, ishai kunitokea hiyo. Ilikuwa mwaka 2000 na ngapi hiyo, Kigoma huko. Kuna bosi wangu mmoja huyo, tajiri yangu mmoja huyo. Siku moja nikaenda na mwanangu anayenishinda akili. Tumefika hivi baada ya siku mbili. Nikimpigia yule bosi ananiambia, "Asa ungeongea na wewe rafiki yako ili akupe ratiba kamili." Yaani niliyempeleka ndo inabidi mimi nimuulize ratiba kamili. Mimi sio mjinga. Nitakuletea kina Steve mabogazi bogazi ambao najua, yaani nakuletea mtu ambaye nina uhakika hana idea ya kukufikirisha chochote. Sio unaenda na mtu kwa bosi wako, bosi mwenyewe anakuvuta pembeni na kuambia, hawa ndio watu nilikuwa nawatafuta mimi sasa. Yaani kumbe muda wote anaishi na wewe hajampata anayemtafuta. Hawa ndio nilikuwa nawatafuta mimi. Sitaki kitu chenye ubora na chenye akili ambazo nikakuletea direct, hata kama ni bosi, ni bidhaa za ujenzi kutoka Magic Builders International. Hii ni nini? Ni white skim wall put ambayo kazi yake unaitumia kuskini kwenye ukuta kabla ya kupaka rangi yako kwenye ukuta. Kazi yake inalinda rangi isishambuliwe na wadudu. Ila kukuletea watu wenye akili, never. Siwezi kufanya ujinga. Never. Kitu gani nitakuletea kingine ni Magic Gypsum Board ambayo unaweka kwenye dari pale, ambapo hata nyumba ikishika moto masaa 6 haishiki moto wenyewe, inazuia ule moto. Hiyo inaitwa Magic Gypsum Board kutoka Magic Builders International. Naendelea kuwakumbusha jamani, rafiki yako mwenye akili hapelekwi kwa tajiri. Nawaambia, narudia tena, rafiki yako mwenye akili hapelekwi kwa tajiri, peleka mabogazi ili asije akachukua nafasi yako.
Wahenga walisema mchawi ni ndugu yako wa karibu. Nimeamini ni kweli. Wazazi ni wachawi. Nyie wazazi waliotuzaa ni wachawi. Walikuwa wanafanyaje mpaka tunakula? Mzazi anajenga, mzazi mnakula kwa wakati, Anawasomesha. Walikuwa wanafanyaje? Yaani mimi mwenyewe peke yangu tu, lakini kimbembe nachokiona na kabisa Watoto nataka wazaa, labda wenyewe ndio wanilishe.
Ndugu wa Tanzania, kupitia Lionbet sasa hivi unaweza ukajipatia 5,000 ya bure. Unaipataje? Ni simple sana. Download application ya Lionbet kupitia simu yako ya Android, uweke kiasi cha shilingi 5,000. Lionbet wanakuongezea 5,000, unakuwa na shilingi 10,000. Kwa hiyo Lionbet lengo lao ni kukupa kiasi au kiwango au mtaji wa kuanzia ili kupata vibunda vya pesa nyingi. Lakini unapojisajili na Lionbet unapewa tena ofa nyingine ya shilingi 2,000 kama mtaji wa kuanzia kubeti. Yaani Lionbet wanataka ukose sababu.
Sema Diamond anapika. Diamond anapika. Ana mkono wa kuivisha. Diamond achana na mziki, endelea upishi hivi hivi. Una mkono baba. Yaani huwezi kuamini kama ni Simba la Masimba ndo limepika. Tamu. Oya.
Ila hawa wanaoomba wanajua gari ya kuomba hii wameikimbilia ile. Ndio Amerika. Blabaz. We dogo, we mwacha, mimi nashangaa gari inasema.
Marahaba, mjambo.
Jambo.
Nyie kwenu wapi nyie?
Kwetu kule pale Kigamboni.
Kigamboni. Mbona mko babani mnaomba? Nyie mnaniangaliaga kwa nini?
Na mwenzako ndani.
Nishikeni mkono basi.
Wapi? Ndaro
Ndaro. Mtamwambia. Wale kwanza nakimbia kunio. Haya, bye. Hii gari inaondoka hii. Ah, mgawane sasa. Haya, bye. Bye.
Okay. Habari za wakati huu mabibi na mabwana na wapenzi wote wa G2 FC, wakereketwa, walioumizwa. Kuna watu baadhi pale uwanjani jana waliumizwa, wameondoka wanalia. Watu walikuja kwa upendo, wameshangilia sana timu yao ya G2 FC, lakini juhudi zikagonga mwamba. Nafikiri kupitia kipigo chetu cha jana kimekuwa ni kipigo cha pili toka mashindano yaanze. Game zetu za hatua ya makundi zilikuwa ni tatu. Game ya kwanza tulifungwa 4-0. Game ya pili tumefungwa 2-1. Hii ni dhahiri ya kwamba kipigo hicho kimetosha kutuondosha kwenye mashindano. Namna pekee ya sisi kufuzu iliyobaki ni kutupigia kula. Yaani labda mtupigie kula, mtuombee kwa waandaaji tupite kama best loser. Best loser kwa nini? Kwa sababu kitu kikizidi kiasi ndio inakuwa best. Yaani mtu akifanya sana ndio anakuwa best kwa kufanya, na mtu akipoteza sana ndio anakuwa best kwa kupoteza. Kwa hiyo mtuombee tupite kama best loser ili muendelee kuenjoy matunda ya G2 FC. Tuna makubwa. Labda niwaahidi tu waandaaji ni kwamba hizi game mbili nilizopoteza sikuwa na maandalizi mazuri. Tuko vizuri, mtusamee kama waandaaji mna uwezo wa kutusamee, tunaomba radhi kwa kweli. Msitutoe. Msitutoe, mtupe nafasi nyingine tupite kama best loser. Na hakikishia makubwa huko mbeleni, tutafanya makubwa. Tuendelee kuwa wavumilivu, tusubiri uongozi utasemaje kuhusu best loser. Jamani, tupigieni kelele, tuombeeni kwa waandaaji, bado tunaipenda hii ligi. Mimi nawapia hatutarudia tena, hakitajitokeza kama kilichotokeza wakati ule. Na hakikishia tu kwamba tukipewa nafasi nyingine, kutenda kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndio kosa. Tukipewa nafasi nyingine hatutakuja kufanya ujinga. Kwa hiyo jamani, tunaomba radhi kwa kilichotokea. Wapenzi na mashabiki, najua mmeumizwa sana na wakereketwa wote. Niwahakikishia kwamba game ijayo kama tutahurumiwa, sababu tuna game moja mkononi ya kumalizia makundi. Hiyo game tutashinda, na tukipita kama best loser tutashinda, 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 tutachukua kombe. Jamani, tuendelee kuiamini G2 FC. Wako katika ujenzi wa taifa. Ni mimi team captain Ndaro Jeshi Kikofia. Asanteni. Hawa African Gold Award wamejichanganya kutoka kwenye tuzo, mimi na Steve. Yaani wewe nenda pale nichague mimi au mimi, akishinda Steve ni kama nimeshinda mimi, nikishinda mimi ni kama nimeshinda mimi tu. Kwa hiyo walichochanganya African Gold Award ni kutuweka sisi kwenye tuzo. Unawajua Tanzania. Kifupi sisi tunawakilisha taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo atakayeshinda kati yangu mimi na Steve, it's okay, ni huyo huyo. Mpaka sasa hivi ndio post yenye comment nyingi kuliko post yoyote. Ina comment zaidi ya 1000. Na sasa wenyewe anakaa juu, jamani, moja kupata comment sasa hivi. Hawa ni watu gani hawa? Udadadeki wa Tanzania. Sema mnatisha sana. Tupambanie hii tuzo mpaka tuibebe. Tanzania tuibebe hii tuzo. Watake wasitake, hata wabadilishe programu gani ya kupiga kura, tutaifuata hiyo programu waliobadilisha. Yaani kwa sasa hivi ni kwamba hii tuzo tunaitaka. Hii tuzo tunaitaka. Wakibadilisha program tunaenda hiyo program walioweka mpya, yani mpaka watakubali. Wakitunyima tunaanzisha tume ya kuwashambulia kwenye peji zao. Kazi wanayo bana. Ni kijana wenu hapa Balozi wa Magic Builders.
International, kampuni namba moja kabisa ya kutoa vifaa vya finishing kwenye nyumba nchini Tanzania. Nikisema vifaa vya kufanyia finishing inamaanisha white skim wall put, ambayo kazi yake yenyewe unaiskim kwenye ukuta kabla ya kupaka rangi yako hivi, ili ukishapaka rangi yako iwe protected kushambuliwa na wadudu, iwe salama, inaulinda na unyevunyevu, kila aina ya bakteria yote ambayo inaweza karibu rangi yako kwenye ukuta. Vipi kuna Magic Gypsum Board. Hii board yenyewe inawekwa kwenye dari pale, kazi yake kubwa inaweza kuzuia moto masaa 6 baada ya nyumba kushika moto. Baba, mama, twende tukawashangaze African Gold Award.